شهر رمضان مبارك.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bihaulillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa wasikilizaji na wanaotufuatilia katika chaneli yetu hii ya Asadiqmedia, napenda kuwakaribisheni nyote katika kipindi chetu cha mafanikio na saada katika Quran. Kipindi hiki kitakuwa na mfululizo wa vipindi tofauti tofauti kwa sababu mada ni ndefu na hatuwezi tukaimaliza ndani ya kipindi kimoja. Nitakuomba usichoke, uendelee kutufuata mpaka hapo ambapo tutakapokuwa tumekamilisha vipindi vyetu vyote kwa ukamilifu. Mada ya mafanikio, mada ya saada, nijaribu kutoa maelezo ya utangulizi ili niweze kukuelewesha, ili niweze kukuwekea wazi ninaposema saada, ninaposema mafanikio, ninakusudia kitu gani na ninakusudia jambo gani. Mafanikio na saada ni picha ambayo binadamu ameibeba kwenye akili yake. Na hii picha aliyoibeba kwenye akili yake ndiyo ambayo inamfanya huyu binadamu kila anapokwenda kufanya jambo. Kwa mfano, ukimuona anafanya kazi, ukimuona analima, ukimuona anafuga, ukimuona anajishughulisha na shughuli yoyote unayojua wewe, basi tambua yupo katika utumishi wa kufikia ile picha au wa kuyafikia yale malengo aliyoyarasimu yeye mwenyewe katika kichwa chake. Yale malengo ambayo yeye ameyarasimu katika kichwa chake, ile picha ambayo anayoitazama katika mitazamo yake, yale maisha ambayo yeye mwenyewe yaliyo akayachagua na ambayo yamemjaa katika taswira yake, ina maana yale maisha kwa mtazamo wake yeye anahisi kwamba ni mafanikio, na ndiyo maana utamuona anakwenda huku, anaenda huku, anaenda kule, ili tu aweze kufika pale. Kwa hiyo ile inaitwa ni saada, lakini inaitwa kuwa ni mafanikio, lakini atabakia kuwa ni mafanikio kwa mtazamo wa huyu ambaye anayehusika na ile fikra iliyopo katika kichwa chake. Na kwa kweli fikra hii ya mafanikio ni fikra ambayo inamfanya binadamu kila wakati awe katika utumishi wa kuitumikia. Na ndio maana nikimnukuu mtunzi wa kitabu hiki cha Al-Mawsu'a Al-Falsafiyya Al-Arabiyya ukurasa wa 96, anasema saada na mafanikio kwa mtazamo wa kawaida, yani tukimuuliza mtu wa kawaida mafanikio ni nini, tukimuuliza mtu wa kawaida saada ni kitu gani, atasema ibaratun anil hayati biduni aqabati. Mafanikio ni pale ambapo mtu anapoishi pasina kuwa na vikwazo, pasina kuwa na matatizo, kwa maana ni uwezo ambao mtu anakuwa nao wa kushinda vikwazo, wa kushinda matatizo, kiasi ya kwamba huyu mtu ataishi katika hali ya ridhaa, ataishi katika hali ya furaha, ataishi katika hali ya kuwa na amani, ataishi katika hali ya kuwa na utulivu, utulivu wa kifikra, utulivu wa kimwili, utulivu wa kiroho. Anapo sasa yatazama haya maisha, hii ndiyo inayoitwa saada, hii ndiyo inaitwa mafanikio, na haya maisha ndiyo yanaitwa maisha ya mafanikio, na haya maisha ndiyo yanaitwa maisha ya saada. Kiasi ya kwamba haya maisha yanaweza yakawa na vyanzo tofauti tofauti. Mojawapo, mtu anaweza akaamini au anaweza akafikia hapo wakati mwingine kupitia kazi anayoifanya, au kupitia mali, au kupitia majumba, kwa kumiliki familia, au wakati mwingine marafiki. Kwa mkusanyiko wa vitu vyote hivi, anapofanyikiwa katika kazi anayoifanya, akifanikiwa katika biashara anazozifanya, akifanikiwa katika makazi, akafanikiwa katika familia, akafanikiwa katika marafiki, ina maana mkusanyiko wa hivi vitu vyote, na tija ya vitu vyote hivi nilivyoviashiria, huwa vinazaa utulivu fulani, huwa vinazaa hali fulani ya mtu kuona ya kwamba mimi sasa katika maisha yangu nimefanikiwa. Hii ni saada kwa mtazamo wa mtu wa kawaida. Na ndio maana mtakuta kwamba watu wengi wanapigana, wanapambana, wanaamka wakiwa katika harakati mbalimbali. Lengo kabisa ni ili watu hawa waweze kuyafikia maisha haya ambayo niliyoashiria. Kwa muhtasari, maisha ya saada ni yapi? Maisha ya saada ni binadamu afikie hatua aishi bila vikwazo, nikiwa na maana awe ana uwezo wa kuvishinda vikwazo kwa namna ambayo anapofikia hapo atapata utulivu wa kifikra, atakuwa na ridhaa kabisa na maisha anayoyaishi, atapata utulivu wa kimwili. Sasa haya katika mtazamo wake anavyoyatazama binadamu wa kawaida, anaamini ya kwamba hii ndiyo saada na haya ndiyo mafanikio. Lakini tukirejea pia katika mtazamo wa watu ambao ni ulama at-tarbawiyin, kwamba wanachuoni wa kimalezi, walezi hawa watu wa mambo ya tarbia, wanaelezea vipi kuhusiana na mafanikio. Mafanikio ni nini? Ni kitu gani? Mbona kila mmoja anapigania mafanikio? Kila mmoja anafikiria mafanikio. Kila mmoja anapigania saada. Saada ni kitu gani? Wanazuoni wetu wa kimalezi wanaeleza kwamba as-saada hiya dhalika shuuru almustamir, kwamba saada ni ile hisia endelevu. Saada ni ile hisia endelevu. Naomba hapo tuwe makini, tuwasikilize haya mabwana. Wanasema saada au mafanikio ni ile hisia endelevu. Hisia jambo gani? Bilghibta, kwamba ni mtu afikie hatua ahisi kwamba mimi nimeneemeka na ninamiliki neema na nipo katika maisha ninayoyataka. Hili linapojitokeza tunaiita kuwa ni saada au mafanikio katika maisha ya muhusika. Kwa hii hisia hii ni hisia endelevu. Watumanina, anapata pia utulivu ambao ni endelevu katika hisia yake. Lakini wal ariyahiyya, lakini pia anapata ariyahia. Ariyahia na tumanina vinakurubiana, kwamba ni kupata ule utulivu ambao ni endelevu, ile hisia ya kwamba mimi nimeneemeka, lakini itakuwa ni hisia ambayo ni endelevu, na kupata ile ariyahia, kuhisi kwamba upo katika hali ya raha na amani, lakini ni hali ambayo inakuwa ni nini? Ni endelevu. Anasema yati natijatul ihsas ad-daim bi khairiyati dhat, kwamba haya mambo niliyoyaashiria Kwamba hutokana siku zote na mtu kubeba ile hisia ya daima kwamba mimi ni mtu ambaye niliyefanikiwa, mimi ni mtu bora, mimi ni mtu ninayefaa, mimi ni mtu ninayetakiwa. Kwa hiyo ulama utarbia, watu wa malezi, wanaamini kwamba ili binadamu aweze kuifikia ile hisia kwamba mimi ni mtu niliyoneemeka, ile hisia kwamba mimi ni mtu mwenye utulivu, ile hisia kwamba mimi ni mtu mwenye furaha na mwenye raha, ile hisia kwamba mimi ni mtu niliyefanikiwa, ili haya yaweze kupatikana katika moyo wa mtu ni pale ambapo huyu mtu ataanza kujifikiria yeye mwenyewe vizuri. Kwa kabla ya chochote ni lazima wewe mwenyewe ujisapoti. Yani kabla hujasapotiwa na mtu lazima wewe mwenyewe sawa usaini kwamba mimi ni mtu bora, mimi ni mtu mzuri, mimi ni mtu salama, mimi ni mtu ninayefaa, mimi ni mtu ninayetakiwa. Unapokuwa wewe umeyabeba haya niliyoyaashiria na ukayapa nafasi katika fikra zako, kwa maana ukajitafakari na kujiita na kujihisisha wewe mwenyewe kwamba mimi ni mtu ambaye nipo sawa, ni mtu mzuri, ni mtu ambaye ni mtu ambaye sipendi ubaya na watu, ni mtu ambaye ninayetakiwa katika jamii. Haya yote unapokuwa wewe unayapitia mara kwa mara kwa akili yako, basi saada itatokana na hayo niliyoyaashiria. Ndio maana nasema al-ihsasu daim bi khairiyati dhat, kwamba ni lazima wewe mwenyewe usijiambie maneno mabaya. Yani lazima wewe mwenyewe usijipe utabiri mbaya, yani uwe ni mtabiri mzuri wa nafsi yako wewe mwenyewe binafsi, uhisi kabisa kwamba wewe ni mtu mwema. Hii ndiyo inayotakiwa. Lakini wa khairiyati alhayat, ukisha amini kwamba wewe ni mtu mzuri, khairiyati alhayat. Jambo la pili, uamini kwamba katika maisha mambo mengi tunayokumbana nayo ni mazuri tu, hakuna baya hata moja. Kwa jambo la pili, unatakiwa wewe punguza vikwazo. Yani sio kila unachokitazama wewe ukitazame kwa jicho la kikwazo. Hapana. Khairiyatil hayat, uhisi kabisa ya kwamba maisha ninayoyaishi mimi ni maisha bora. Uhisi kabisa ya kwamba nina vinavyonikumba mimi katika maisha, mimi sioni changamoto, unaona asilimia kubwa mambo yote yako sawa. Kwa nini hawa watu wa tarbia wanayaongea haya? Watu wa tarbia wanayaongea haya ni kwa sababu binadamu mwenye malalamishi yasiyoisha, huyo binadamu huwa hafanikiwi. Kwa sababu ule muda wa kulalamika unapozidi, unakosa muda wa wewe kujijenga. Ina maana wewe unakuwa tu unaangalia mambo kwa jicho ambalo silo, na hatimaye wakati na muda wewe mwenyewe kujijenga unakuwa haupo. Kwa sababu hiyo ndio maana wewe ujiweke katika nini, katika mazingira fulani kwamba yote unayokabiliana nayo wewe kwa asilimia kubwa yote ni kheri kwako. Kwa maana ifikie hatua mpaka matatizo, baadhi ya matatizo uyachukulie wewe kwako ni kama fursa. Ukiweza kulibadilisha tatizo na ukalifanya kuwa ni fursa, lile tatizo halitokuumiza, lile tatizo litakufariji. Na hapa ndipo tunapotaka kugonga katika kipengele cha khairiyatul hayat, kwamba ni wewe kubeba mtazamo kwamba maisha kwa ujumla na mengi yanayojiri katika maisha ni mambo mazuri na ni mambo ambayo yanayofaa, bali matatizo kuyageuza kuwa ni fursa ili uweze kwenda mbele. Wa khairiyatil masir, jambo la mwisho ni wewe kuamini kuhusu hatima yako. Ni wewe kuamini kuhusu hatima yako, kwa maana amini kabisa kwamba mimi pia ni miongoni mwa watu wenye hatima nzuri. Ukiamini kwamba wewe ni miongoni mwa watu wenye hatima nzuri, Kwa hakika utaipata sasa saada, kwa sababu saada inatokana na vitu hivi vitatu. Jambo la kwanza ni wewe kuhisi kwamba ni mtu mwema, ni mtu salama, ni mtu ambaye ni chemchemu ya kheri, ni chemchemu ya mambo mazuri. Hilo ndiyo nukta ya kwanza. Jambo la pili ni kuridhika kunako maisha unayoyaishi. Uridhie kunako majanga yanayokukuta, wakati mwingine uyatumie kuwa ni fursa ya wewe kwenda mbele. Lakini jambo la tatu ni wewe uamini kuhusiana na hatima yako. Kwa hiyo leo kipindi chetu kilikuwa ni kipindi cha kutambulisha saada na mafanikio, na tumejaribu kutambulisha saada na mafanikio kwa kuanza na mtazamo wa mtu wa kawaida ambao huamini kwamba saada ni mtu kuishi bila matatizo. Tukaja pia na kumalizia kwa mtazamo wa watu wa malezi ambao wanatueleza kwamba saada ni hisia ya mtu kuamini au kuhisi kwamba yupo katika neema, ana utulivu, ana furaha, ameridhika. Hisia hii inapokuwa ni endelevu katika maisha yako, kwa mtazamo wa watu wa malezi wanasema wewe upo katika saada, na hiyo hisia itatokana na wewe kwanza kujisapoti, kwa maana kuamini kwamba ni mtu mzuri, lakini pia kuamini unaishi maisha ambayo yanayotakiwa, kuamini pia hatima yako ni hatima njema. Wa ilahuna naktafi wa naqul wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.